Ninayo furaha kuwa mfanyakazi bora upande wa taaluma. Kwa kweli ni furaha ya kipekee, ni faraja kuona kwamba juhudi, maarifa anayotumia wakati wa kufanya kazi kwa ajili ya kutumikia taasisi, kutumikia serikali, mchango wangu umetambulika. Nikishukuru chuo, nishukuru management ya Chuo Kikuu cha Sokoine kwa kutambua sisi kama wafanyakazi bora. Niwashukuru pia wafanyakazi wenzangu kwa sababu bila ushirikiano wao mimi nisingeweza kuwa mfanyakazi bora. Kwa hiyo naamini wote ni wafanyakazi bora. Na niseme tu kupitia cheti hiki basi ni cha idara, ni cha chuo, ni cha wafanyakazi wote kwa ujumla. Mimi sina mengi zaidi ya kuendelea kufanya kazi kwa ushirikiano, kwa kujituma kwa ajili ya maendeleo ya taasisi na taifa. Siri ya kuwa mfanyakazi bora mimi ni mbili. Moja, kwanza kujituma. Mbili, kufanya kazi kwa kushirikiana na wenzangu. Na mwisho kabisa naweza kusema ni vigezo vile ambavyo vimewekwa, kwa sababu nimekuwa nafanya utafiti. Kwa mfano ukiangalia mwaka uliopita nilikuwa na machapisho zaidi ya 10 kwenye majarida makubwa kabisa ya kimataifa, na nimekuwa na miradi zaidi ya 4 ambayo mimi ni kiongozi wa miradi, na miradi ambayo nashiriki 4 mimi kama kiongozi msaidizi wa miradi. Kwa kupitia vigezo hivyo ambavyo vimewekwa na chuo vya kumpata mfanyakazi bora ndivyo vimeniwezesha kuwa mfanyakazi bora na ndivyo vimeniwezesha kufika hapa.
Mimi nimefurahi sana kuchaguliwa mfanyakazi bora wa Chuo Kikuu cha Sokoine. Mimi napenda kumshukuru Mungu sana kwa kunipa afya njema na nguvu za kuweza kufanya kazi kwa kujituma na kujituma hata muda ambao sio wa kazi. Kwa hiyo nilishirikiana na wenzangu kufanya hizi kazi, na kwamba singeweza kuwa mfanyakazi bora kama sio kwamba na ushirikiano mzuri na wafanyakazi wenzangu wa chuo kikuu kwa ujumla. Mimi ushauri wangu kwa wafanyakazi wengine ni kwamba wafanye kazi kwa kujituma, na kazi inayokupasa kufanya uifanye, uhakikishe unaimaliza kwa muda unaotakiwa na kwa weledi unaotakiwa. Mfano mimi nilikuwa na kuna zoezi ambalo serikali ilianza pale ofisini kazini, serikali nzima ilitaka watumishi wake waingize majukumu yao kwenye mfumo wa TEHAMA. Mimi ndio nilikuwa msimamizi mkuu wa hiyo mfumo wa TEHAMA pale hapa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Kwa hiyo nilijitahidi kusimamia, nikahakikisha wafanyakazi wote wanaweza kuingiza majukumu yao kwenye mfumo wa huo wa PEPMIS kwa muda mpaka wa ziada. Nilikuwa nafanya kazi hadi mpaka saa 6 usiku kuhakikisha watu wanafanya kazi na majukumu ya wafanyakazi yanaingizwa ili kuweza kufikia ule siku ya mwisho ambayo serikali iliweka.